On time.
Huwezi kuona kivuli chako ukiwa kwenye giza. Mimi ni Wilbaisa na hii ni On Time ya Benzi TV. Leo katika On Time tuko na moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri Tanzania. Namzungumzia Bakteria Virus, mdudu hatari. Kwanza Bakteria, pole na uchovu wa safari. Unajua kutoka Dizi mpaka Tanga kwa ajili ya On Time ni kitu kikubwa sana. Hivi Bakteria ni mtu aina gani?
Yeah, Bakteria ni rafiki, mcheshi, nje ya usanii pia Bakteria nina familia, nina wadogo zangu, nina marafiki wa tofauti kabisa hata na mziki wakati mwingine pia niko na vitu vingi sana mbali ya huyu Bakteria ambaye watu wanamuona labda wanamsikia kwenye mamuziki manini. Bakteria mwingine, Bakteria ni anapenda sana hata sanaa ya kuchora. Bakteria anapenda sana kuchora pia. Maona Bakteria napenda sana ucheshi, napenda sana movie. Bakteria anapenda sana movie pia. Bakteria mbali ya hivyo vyote Bakteria ni mtu wa watu.
Umesema Bakteria ni mtu mwenye vitu vingi. Anyway, watu wanataka kujua, hivi ni kweli kwamba kila producer ambaye anaproduce mziki mzuri ni lazima aanze kuimba kwanza ndio aproduce au inakuwaje?
Mziki kwangu ulitokea badala ya changamoto fulani nilizozipitia wakati fulani pia. Unajua chochote kinakuja kwa reason, hakuna kitu ambacho kinakuja tu bila reason. Kwa changamoto fulani ambazo nilizozipitia wakati ule ndo zilinifanya labda mimi nikajihisi kuwa na kitu kingine extra zaidi ya kuimba tu. Nikatambua kuwa na uwezo wa kufanya instrument, na uwezo wa kufanya, naweza kuwa hiki, naweza nikawa hiki.
Sawa, ni kweli kwamba kila kitu lazima kiwe na mwanzo. Hivi ni nani alisababisha mpaka ukaamua kuproduce mziki?
Alinifanya mimi kufanya hichi ninachokifanya leo, nikimaanisha aliyesababisha mimi kukitambua hiki ninachokifanya leo, na maana ya kuwa labda ni wale ma producers ambao walikuwa nikishinda sana studio kipindi kile nataka kurekodi single, alafu producer hana mpango na wewe, anakwambia kwamba bana, kuna session hapa zinaendelea, na ukicheki huo wakati anakwambia kuna session, labda ametoka tu ameenda sehemu fulani, ameenda ametulia, anapiga tu story, unarudi huku studio unakuta watu wanajirekodi wenyewe, studio iko plain, hamna kitu cha kufanya, hamna chochote kile. Sasa unajiuliza why jamaa ananiambia kuna session, au jamaa mimi sijui kurap nini, au jamaa mimi sijui kufanya muziki. Maybe hiyo ilikuwa nao ni tatizo sana kwa ule wakati. Kwangu mimi ile ilikuwa ni kama changamoto, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kurekodi. Kama unajua mtu ukiwa artist wakati mwingine unapenda, una kiu ya kutaka sana kurekodi muziki. Ukikosa kurekodi muziki inakuwa kama ni aje. Lakini ilikuwa kweli huyo jamaa ilikuwa kweli alinipa motivation ya mimi kuanza kutafuta ile software ya kuanza kutengeneza instrument, na nikaanza kujifunza muziki taratibu kutokana na ule mchizi X. Kazi kubwa ambazo tayari nimeshawahi kufanya ambazo zipo bado chimbo hazijai kutoka, nimefanya ngoma na wasanii tofauti tofauti, lakini kwa sasa sipendi kuliweka hili jambo wazi kutokana na hii ni biashara unajua, na pia ukilingania na wao wenyewe pia hawataki vitu vyao viwe wazi kabisa, ila muda ukifika nadhani watu mtajua ni nani na nani nimefanya naye hivyo yani.
Du, basi sawa. Tumepiga story nyingi sana ambazo zinahusiana na mziki Bakteria. Nataka nikuulize swali la kizushi. Hivi Bakteria, unapenda mwanamke wa aina gani?
Napenda mwanamke mtanashati, anajielewa, smart. Nikimaanisha kuwa mwanamke fulani hivi sio mbea, mwanamke fulani anaenda na wakati, mwanamke fulani hivi anajua nini nafanya, anathamini, ana utu pia ndani yake, asiwe tajiri, asiwe maskini, dem fulani hivi.
Wataka uniambie upendi minyamanyama?
Minyama. Ikitokea yoyote ule mzuri ambaye mimi nitamridhia na ataendana na vigezo vyangu, awe mwembamba awe mnene, kwa lugha siku za hizi wenyewe nakwambia chibonge. Au sio bwana? Vyovyote vile, inategemea yani na mimi na yeye tutakubaliana.
Asante sana Bakteria kwa time yako.
Hii ni On Time ya Benzi TV. Mimi ni Wilbaisa, nikwambie usisahau kucomment, kulike na kushare, alafu itakuwa mzuka zaidi.
On Time ya Benzi TV.